Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Shambulio la bomu katika hoteli moja laua watu 10 katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, karibu na lango la jumba la rais wa nchi hiyo. Na mamlaka katika jimbo la Jubaland nchini Somalia imetangaza kusitisha shughuli za kuwapokea wakimbizi wa Somalia wanaowasili katika eneo hilo kutoka Kenya. SOPHIA KESSY yeye anakuja na taarifa zaidi.
Bomu kubwa limelipuka nje ya hoteli moja katikati ya mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, karibu na lango la jumba la rais nchini humo. Takriban watu 10 wameripotiwa kuuawa katika shambulio hilo ambalo kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab limekiri kulitekeleza. Mtu mmoja aliyeshuhudia mlipuko huo amesema kuwa ameona watu wengi wakiwa wamejeruhiwa na kwamba hoteli hiyo imeharibika vibaya, huku vikosi vya usalama vikiwa tayari vimewasili katika eneo hilo. Taarifa kutoka nchini Somalia zinasema kuwa mkutano wa usalama ulitarajiwa kufanyika katika hoteli hiyo ya SYL, na hoteli hiyo imekuwa ikishambuliwa mara kadhaa na Al-Shabaab katika miaka ya hivi karibuni. Na mamlaka katika jimbo la Jubaland nchini Somali limetangaza kusitisha shughuli za kuwapokea wakimbizi wa Somalia wanaowasili katika eneo hilo kutoka Kenya. Shughuli ya kuwarudisha makwao wakimbizi hao kutoka kambi ya Dadaab ilianza mwaka 2014, lakini imeongeza kasi mwaka huu baada ya Kenya kutangaza kuwa inafunga kambi kubwa ya wakimbizi wa Dadaab. Waziri wa masuala ya ndani katika jimbo la Juba, Mohamed Warsame Darwish, amesema kwamba wakimbizi hao wanakabiliwa na hatari zaidi kwa sababu hawapati misaada ya kibinadamu. Waziri huyo amelaumu shirika la wakimbizi katika Umoja wa Mataifa UNHCR kwa kutofuata mipango iliyowekwa na badala yake imekuwa ikiwaacha wakimbizi hao katika maeneo yanayodhibitiwa na mamlaka ya jimbo hilo.